Nataka niwafundishe kwamba kwenye maisha kuna vitu vya msingi na vitu vya msingi vinapewa umuhimu. Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu kwa sababu ni mkali. Naomba niwaletee salamu kutoka ofisi kuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba yetu Askofu Mkuu Mchungaji Barnabas Mtokambali amenituma salamu nyingi sana kwenu. Ameniambia niwasalimie form 4 wote, lakini niwasalimie na wote ambao wamekuja mahali hapa. Naomba mzipokee salamu zake. Ninavyoongea sasa hivi yupo Dodoma kwa kazi za kiofisi. Mtakumbuka alikuwa ni mgonjwa, kwa wale ambao mnafahamu, lakini Mungu amemsaidia na sasa anaendelea vizuri. Naomba niwape salamu kutoka kwa makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche. Mzee wetu huyo amenituma, na kimsingi ndiye ambaye amenituma nije mahali hapa. Naomba mpokee salamu zake za kipekee. Nilete salamu za katibu mkuu wa kanisa letu zuri, Mchungaji Joseph Gabriel Marwa. Na nimeona watu wa Mara hapa wakifanya vizuri sana. Nimeona jina la Mwita, nikaona jina la Waitara miongoni mwa wachezaji bora ambao wameenda mpaka huko mkoani. Waitara yeye ni wa kike na Mwita ni Remi ambaye amesoma hapa. Ni kwa hiyo nimemaki hayo majina. Kanda ya Ziwa hoye, hongereni sana. Mmenikamata hapo kwa sababu pia mimi ni mchezaji. Na kama Yesu akuingilia kati akanikamata, yamkini sasa hivi ningekuwa nachezea huko Yanga na ipiga Simba goli. Lakini basi sasa nimekuwa nacheza huku. Bwana asifiwe. Makao makuu inawapenda sana. Tumejisikia vizuri kuona darasa kubwa namna hii likihitimu la wanafunzi 135. Nimeona wasichana 55, 58 na vijana wa kiume 77. Ninatamani mwakani wasichana wawe wengi kuliko vijana wa kiume. Si ni sawa? Vizuri. Naomba nitoe pongezi kwa uongozi wa idara ya WWK Taifa kwa huduma nzuri ambazo mnazifanya katika jamii. Mmekuwa mkitoa huduma za kishule, za kielimu hizi. Najua kwamba mna shule hapa, najua mna shule kule Siha, lakini sasa hivi mna shule kule Tanga. Mungu awabariki kwa kazi hiyo. Mungu awabariki kwa huduma ya afya mnayoipambania, kuwa na zahanati mahali hapa ambayo itawahudumia wanafunzi na itahudumia jamii inayozunguka maeneo haya. Wanawake kumbe wanaweza. Lakini najua mna huduma ya watoto yatima, mnawahudumia kule Tanga Kabuku. Najua mnataka kukiinua kizazi hiki. Mungu awabariki sana kwa huduma njema ambayo mnafanya. Nitoe pongezi kwa uongozi wa shule, nikimtaja mkuu wa shule pamoja na watendaji wote wa mahali hapa kwa malezi mazuri mnayoyatoa kwa vijana. Ukiangalia namna hii unaweza kuona kabisa hawa ni watu Wanaandaliwa kwenda mbali. Niliposikia mzazi akisema mawaziri na marais, nikasema kabisa haujakosea. Hapa tuna mawaziri, haujakosea. Hapa tuna watu wakubwa kwenye hili taifa, hamjakosea. Nijitambulishe tu kwenu. Ninajua mtaenda mbali sana. Sasa mnikumbuke, mimi naitwa Nimrod Swai. Huko baadaye msije kujikausha mkafanya kwamba hamnifahamu. Wangapi wamekariri jina? Mtanifungulia ofisi zenu milango, sawa? Tumekubaliana? Pia nawakaribisha Dodoma, kuna chuo kikubwa kinaitwa UDOM na vyuo vingine. Mje, alafu mimi nitakuwa mchungaji wenu. Mkishakuja Dodoma, mnitafute niwachunge. Tumekubaliana? Very good. Nipongeze shule kwa malezi mazuri, mikazo ya kiroho. Nakumbuka nilishakuja hapa mwaka fulani, tukafanya mkazo wa kiroho. Kile kizazi kimekuwa kikinitafuta. Kuna watu waliondoka, baadaye wakakutana na mazingira magumu, wanapiga simu kwa mchungaji. Kwa hiyo nikagundua mbegu inayopandwa ndani ya vijana huwa inakaa ndani yao. Hata kama wakifika mahali wakikosea, bado wanarudi. Wakati ninaingia nimekutana na maonyesho ya katika field mbalimbali. Nimeona sanaa, nimeona chemistry na vitu mbalimbali. Lakini walikuwa na presentation ilikuwa inafanywa na vijana wa form 1. Nikikumbuka kwamba nikiwa form 1 sikuwa naweza kuongea kama wao wanavyoongea. Na kama mimi nilikuwa siwezi kuongea namna ile kama ninyi, alafu mimi niko hapa, nyinyi mtakuwa zaidi ya mimi nilipo. Walimu walioko hapa wanawajengea watoto ujasiri. Nakumbuka hata mahafali ya SIA nilikuwepo, niliona hata vijana wa pre-form 1 wakiwa wanafanya maonesho, yani wamekaa kwa muda mchache na tayari wamekop na mazingira ya kitaaluma na tayari wanaweza kufanya onesho la kitaaluma. Kwa hiyo nikagundua kwamba SIA na Faraja Seminari ni kitovu cha mabadiliko ya kitaaluma na kiroho kwa wanafunzi. Kwa hiyo hongereni sana. Nimeona wachungaji ambao wanaisemea vizuri shule hii. Nimemwona mchungaji Daniel, yeye ni apostle kule Arusha. Yuko wapi? Nimesikia wewe ni miongoni mwa watu mnaoisemea shule hii vizuri. Mungu anasifiwe sana. Hii ni sikukuu ya form 4. Ningetamani kuona amen ya sikukuu. Watu wote tuseme amen. Wewe mzazi uliye kumshukuru Mungu amekulelea kijana mpaka amefika mahali hapa. Maana yake kuna wenzao kama hao wako mtaani, hawajaweza kupata malezi haya ambayo hao wamepata. Kwa hiyo unapoona mtoto wako unashangilia, na sisi tumekuja kuwatia hawa vijana moyo. Na ninapoitwa kuja kuongea na vijana wadogo, nikiwekea watu wazima walioko kwenye makazi yao, na nikiitwa kuongea na vijana hawa, mimi nachagua kuja kuongea na vijana kwa sababu najua naongea na watu ambao wanaweza kufanya mabadiliko makubwa katika taifa letu. Bwana asifiwe. Ninapenda kuongea sasa na kidato cha 4 mnaoondoka. Nimewasikia mkiimba mmemaliza, lakini mimi nawaambia yani ndio mmeanza. Yaani kama ni kutembea nyinyi mnatambaa, bado mjafika mahali pa kusimama, mna madaraja mengi ya kuvuka. Na nimekuja hapa ili niwape kanuni chache ili niondoke, lakini ninachokizungumza hapa kitawafaa Ninyi ambao mnabaki mahali hapa, lakini pia kinaweza kikawafaa wazazi waliokuja mahali hapa. Ninazungumza na ninyi kwa habari ya imani na ubora, alafu nikaweka subtopic kuwa na mvuto katika dunia ya leo. Imani na ubora, kuwa na mvuto katika dunia ya leo. Narudia tena ukariri, imani na ubora, kuwa na mvuto katika dunia ya leo. Dunia mnayoiendea ni dunia tofauti kabisa na aliyoishi baba yako, na dunia mnayoiendea wala sio hii tulionayo. Mabadiliko yanayotokea ndani ya miaka 5 katika dunia hii ni makubwa mno, na ni utabiri wa kibiblia ya kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Nyakati za mwisho watazaliwa watu wenye akili. Maana yake nyie mna miaka kwenda form 5, form 6, mna miaka ya chuo. Maana yake nikiwaangalia ninaona kama mna miaka, wengine mkienda udaktari, wengine niwape miaka kama 8, 10 ndo muanze kupambana na dunia ya kwenu inayowazunguka. Sasa badiliko la miaka 10 ijayo sio Tanzania, sio dunia hii unayoiona hapa, ni dunia nyingine kabisa. Maana yake dunia ile, hawa wazee wenu mnaowaona hapa hawataweza kuishi kwenye hiyo dunia. Kama ambavyo unaona tunawasaidia wale wazee wetu wa zamani, wanakuja na simu unamsaidia, unakuja na hiki. Hawa wazee mnaowaona hapa, hawa wazazi wenu, miaka 10 ijayo kuna vitu vingi sana mtakuwa mnawasaidia. Sasa unapomuona Mama Materu, Mama Materu sasa ni mzee, lakini hakuwa mzee alipoanza, alikuwa mama kijana, akaliendesha ile. Unapoangalia wakina Emmanuel Lazaro walikuwa ni vijana, wakina Kulola walikuwa ni vijana, ndio ambao walitumiwa na Mungu wakiwa vijana. Kumbuka wakati ule kulikuwa kuna wazee, Mungu hakutumia wazee. Sasa nikaenda mahali nikiwa mchungaji kijana, mimi nimekuwa mchungaji sasa hivi ni mwaka wa 10 na kitu. Sasa unaweza kuelewa nimeanza uchungaji mapema. Alafu huyu spika mnayemuona alikuwa mshirika wetu, mimi nilikuwa mchungaji wake. Nikaenda mahali akanitambulisha, huyu ni mchungaji wangu. Mtu mmoja akasema, unachungwa na mchungaji kijana kama huyu? Maana yake mindset ya watu ni tofauti na mindset ya Mungu. Wakati watu hawaamini vijana, Mungu anaamini vijana. Wakati Mungu anataka kuingiza maono ndani ya damu changa ili itembee nayo. Ukiangalia wakina Musa waliitwa wakiwa vijana, miaka 40 ya kipindi chao walikuwa ni vijana, kwa sababu life span ya kwao ilikuwa ni kubwa. Wao walikuwa wanaishi miaka 130, 140, 150. Kwa hiyo kuishi kwao kulikuwa ni kwingi. Kwa hiyo mtu wa miaka 40 ni kijana. Ukiangalia watu kama wakina Joshua walioaminika kuwa makamanda katika vikosi walikuwa ni vijana. Ukiangalia wakina Caleb, ukiangalia wakina Ezekiel, ukiangalia wakina Yeremia waliitwa wakiwa vijana. Unaelewa kitu nazungumza? Ukimwangalia hata Yesu alianza huduma akiwa kijana, hakuanza akiwa mzee. Kwa hiyo ninapowaona namna hii, ninaona ni watu ambao Mungu anaweza kuwaamini kwa vitu vikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Naomba nisikie amen. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 36 mpaka 38. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 36 mpaka 38. Neno la Mungu linasema, huyu ni Yesu akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka kwa vazi jipya na kukitia katika vazi kuu. Yaani anasema kama vazi limetoboka, huwezi kwenda kuchukua kitambaa kipya ukakata kitambaa ukaja kushona vazi kuukuu. Akasema na kama akitia amelikata lile vazi jipya na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wangapi wamesikia nilichokisoma? Yaani watu hawachukui kiraka kipya wakaenda kukiweka kwenye vazi lililozeeka.
Kwanza utakuwa umeharibu vazi jipya kwenda kurepea vazi lililoisha wakati wa matumizi yake. Mstari wa 37, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Huyu ni Yesu anasema, hauwezi kuchukua divai mpya na ukaweka kwenye viriba. Viriba maana yake ni vyombo, vilikuwa ni vyombo vya ngozi ambavyo vinabeba ile divai. Huwezi kuweka kwenye viriba vya zamani. Maana yake divai ya zamani inawekwa kwenye viriba vya zamani, alafu divai mpya inawekwa katika viriba vipya. Bwana asifiwe. Anachotaka kumaanisha ni kwamba, tafsiri yangu sasa, Mungu hawezi kuchukua maono mapya alafu akaweka ndani ya mzee ambaye muda wake wa kuishi ni miaka 5 mbele. Lakini Mungu atachukua maono mapya na ataweka ndani ya kijana ambaye ni mdogo. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nikiwa mdogo kabisa nilikuwa ninaota ndoto, nahudumia watu, nakaa na watu. Mungu alizungumza na mimi kwa namna nyingi kutaka kuniandaa kwamba nitakuja kusimama mbele ya watu wake. Na leo hii nalisimamia kanisa la Tanzania Assemblies of God nchi nzima. Nimewekwa kuwa mtunza hazina wa hili kanisa. Na ninajua yako mambo mengi natakiwa kufanya bado umri wangu. Na kwa sababu hiyo bado ninaishi kwa tahadhari, nikijua bado Mungu anaweza kuniamini kwa vitu vingine mbele yangu. Unanielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo Mungu aliongea na mimi mara nyingi. Na vijana wengi mlioko hapa, msidharau ndoto ambazo mlikuwa mnaziota mkiwa wadogo, na ndoto ambazo mnaziota hata sasa hivi, kwa sababu Mungu anaongea kupitia njozi akitaka kuwaonyesha ni wapi mnaenda. Wakati wa Yesu aliongea katika njozi, akaongea na yule baba yake Yusufu. Unaweza kuona Mungu anaongea na Farao kwa habari ya kitu kitakachotokea kupitia njozi. Soma Biblia, Mungu amezungumza mara nyingi. Alafu Ayubu anazungumza kwamba Mungu anazungumza mara moja, mara mbili, mara tatu. Anapofika mahali akaona mtu aelewe, anazungumza naye katika ndoto, anamsubiri wakati amelala, anaanza kumuonyesha anakoenda. Mara nyingi nikiwasikiliza watu nagundua kwamba Mungu aliwapa picha kubwa ya maisha yao, lakini sio wengi wameweza kutembea katika ile picha ya maisha yao. Na nataka niwaambie, hata kama Mungu amekukusudia uende mahali fulani, kuna uwezekano wa wewe kuto kufika kule unapopaswa kufika. Kwa mfano Musa. Musa hakupaswa kufa pale alipokufa. Na unaposoma Biblia inasema alikufa akiwa na afya. Biblia inasema alikufa macho yake yakiona, maana yake alikufa mwili wake haujaharibika. Ni kwa nini Biblia inafanya komenti hiyo? Ina komenti namna hiyo kwa sababu inataka kutuonyesha alikufa kwa sababu alishindwa kumsikiliza Mungu. Leo hii kuna vijana wanaokota makopo. Leo hii kuna vijana wanavuta bangi, lakini katika mpango wa Mungu juu ya maisha yao sio wavuta bangi. Mpango wa Mungu juu ya maisha yao walipaswa wawe watu wakubwa kwenye hili taifa, lakini wanaokota makopo. Sio kila anayeokota makopo alipaswa kuokota kopo. Mnanielewa kitu nazungumza? Na unapofika mahali maisha yakaharibika, usianze kumwambia Mungu amenipitisha hapa. Kuna vitu tumejipeleka wenyewe kwa sababu ya uchaguzi na maamuzi tutakayoyafanya. Nikiwa kidato cha 5, cha 6, kuna dada mmoja akamfuata kijana fulani akamwambia, hivi Nimrod atakuja kuoa? Unajua kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu hawajawahi kunikuta natongoza, hawajawahi kukuta mimi nafanya ujinga na wasichana mpaka niko form 6. Yule dada akabidi amfuate kijana akamwambia, hivi huyu jamaa ataoa kweli? Nikiwa pale mtaani kwetu, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga ghetto mwenyewe Dar es Salaam, Changanyikeni. Wapangaji wanazungumza, huyu kijana sio mzima. Kwa nini? Maboi wengine wanakuja na mademu zao, lakini hawaoni mimi na demu. Wakasema huyu sio mzima, mimi nina watoto watatu, kwa hiyo niko vizuri.
Nilijua nini cha kufanya kwa wakati sahihi. Biblia inasema Mungu amefanya kila kitu kuwa bora kwa wakati wake. Kila kitu kina timing. Wazazi sasa hivi wanawazuia, achana na wanaume. Lakini kuna wakati ukileta kijana ukasema huyu ni kijana wangu, baba yako anapiga vigelegele. That is the right time ya kumleta huyo kijana. Mnaelewa kitu nazungumza? Lazima ujue nini kinafanyika, lini, wapi, saa ngapi. Mtu yeyote anayefanikiwa, mtu yeyote ambaye atafika mbali, ni mtu ambaye ndani yake ana mshipa unaitwa kujizuia. Lazima ana kitu, anaona wengine wanaenda hivi, anafika mahali anasema siendi huku, mimi naenda huku. Ufike mahali watu 1000 waseme tunaenda kushoto, alafu wewe peke yake useme naenda kulia, huyo ni mtu ambaye atafika mbali. Yaani wakati fulani useme mimi nasema huu ndio msimamo wangu, vyovyote mtakavyofanya huu ni msimamo wangu. Lazima tuwe na aina ya vijana wa namna hiyo. Lakini ukianza kufika mahali hao wakienda hivi na wewe unaenda, hao wakienda hivi na wewe unaenda, huwezi kufika. Na maisha yako yakiharibika, usije ukasema Mungu alikukusudia huko. Leo hii kuna watu wako hospitali wanafikiri ni mapenzi ya Mungu wao kuwa hospitali. No, mapenzi ya Mungu sio wao hospitali. Walipaswa kuwa mahali pengine popote, lakini maamuzi walioyafanya yamewalaza kitandani ninavyozungumza sasa hivi. Na naelewa kitu nazungumza. Ndio sababu nasema napenda vijana wadogo wanisikie, kwa sababu wao wana maisha mbele. Kwa hiyo nimewaonyesha Mungu anapoachia maono, hawezi kuachia maono akaingiza ndani ya wazee. Kwa mfano, tiba ya ukimwi, sio wazee watagundua, ni sisi tutagundua. Mnaelewa kitu tunazungumza? Jiweke namna hiyo. Mimi nikiwa nasoma, nilikuwa nanunua mashati yangu pale Ubungo, yale ya mtumba, na viatu vyangu vya kawaida. Naona vijana wanakuja na magari yao, wengine wametoka kwenye familia bora, sijui nini na nini. Lakini nikitembea nasema nataka niwe mimi. Yaani nilikuwa sitamani kuwa mtu yeyote, nilikuwa sitamani kuwa mtoto wa mtu yeyote. Yaani hata wa rais sikutaka. Kwa sababu kuna misimamo nilionayo, ninajua kwamba huyo mtoto wa rais hana. Kuna misimamo nilionayo, hata huyo mtoto wa mkubwa hana. Kwa hiyo mimi kuna mahali nitaenda, yeye haendi, hata kama ametokea huko juu. Na nielewa kitu nazungumza? Kwa sababu safari ya kwenda juu haimuhusu baba yako. Safari ya kwenda juu inakuhusu wewe. Ukiniona hata hapa nilipo, sikuwa na watu mbele yangu wanaonifungulia milango. Kuna watu wana marefari. Nilikuwa na refari anaitwa Mungu na misimamo niliyoweka kwenye maisha yangu. Na ilipofika nikaja hapa. Hili kanisa ni kubwa, tuna wachungaji 15,000. Ukiniona hapa katika umri huu, usije ukafikiri ni kazi rahisi. Lakini ukiamua kujiheshimu, hakuna kitu kitakachokuzuia kufika unapopaswa kwenda. Nani ananielewa kitu nazungumza? Nimeangalia vijana hapa, ma handsome boy, mtatongozwa sana. Nimeona hapa wasichana wazuri, mna baby face, sijui cute face, mtatongozwa sana. Mnanielewa kitu nazungumza? Msikubali kuharibu maisha yenu. Beba maono ulio nayo. Unanielewa kitu nazungumza? Umebeba kitu kikubwa kuliko busu la mwanamke au la mwanaume. Umebeba jambo kubwa, umebeba hatima ya watu mbele yako. Hakikisha unaifikisha. Hakikisha unafika kile umefikisha kile ulichokibeba. Natamani waonyeshe Mungu anaingiza maono ndani ya vijana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema hapa ni mwanzo wa dunia. Bado hapakuwa na wakulima, teknolojia haikuwepo, lakini Mungu aliwatumia watu wachache kuanza kubadilisha dunia. Biblia inasema mstari wa 19, Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada, jina la wa pili Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali.
Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali-Kaini, mfua kila chombo cha kukatia, cha shaba, cha chuma, na umbu lake Tubali-Kaini alikuwa Naama. Unaweza kuona katika familia ya Lameki na wake zake wawili, katika mwanzo wa dunia wanazaliwa vijana watatu. Alafu tunaona kijana wa kwanza ambaye aliyemzaa alikuwa anaitwa Yabali. Ndani yake kabla ya kwake hapakuwepo na wafugaji. Ndani yake Mungu akaingiza neno la uvuvio. Akaanza kuona katikati ya wanyama ambao Mungu ameumba tunaweza kujitwalia wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo alianza kugundua kwamba ng'ombe anaweza kukamuliwa maziwa na akawekwa ndani. Tunaweza tukafuga mbuzi na wanyama wengine wa kufugwa, lakini huwezi kufuga fisi, huwezi kufuga simba. Ni huyu jamaa anaitwa Yabali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati hakuna idea yoyote ya ufugaji, kuna mtu mmoja duniani anaitwa Yabali. Mungu anaangazia kichwa chake, na kwa mara ya kwanza anaanza kugundua kwamba tunaweza kufuga. Naomba nisikie amen. Naomba Mungu kama sio watu wawili basi awe mmoja, Mungu akutumie kwa ajili ya Tanzania. Akazaliwa kijana mwingine. Huyu kijana alikuwa anaitwa Yubali. Huyu Yubali akaweka ndani yake akawekewa muziki. Yesu, huwa mnaona muziki hapo. Nikikwambia nenda kashike keyboard pale, unaweza kupiga? Huwezi kupiga bila kufundishwa. Lakini unaweza kuona huyu hajawahi kuona filimbi. Yani wewe tayari una concept ya keyboard ya muziki unayo. Hakukuwepo na muziki duniani, lakini akatokea mtu akagundua kwamba kuna kitu kinaitwa muziki. Jambo la kwanza, tunaweza kuimba sauti zenye maana, lakini hapo hapo tunaweza kutengeneza vyombo. Kipindi hicho akatengeneza filimbi, akatengeneza kinubi, alafu akaanza muziki. Unaelewa kitu nazungumza? Kwa ukisoma Biblia haraka haraka unaweza usione, na nataka nikuonyeshe ambaye mpaka sasa hivi watu wanaenda kusoma muziki, lakini hapo mwanzo ulikuwa ni ufunuo ulioingia ndani ya mtu. Yaani mtu anakaa namna hii anasikia kitu cha kufanya. Nataka niwaambie, dunia inahitaji mabadiliko. Kuna watu mtakaa namna hii, Mungu ataingiza mawazo ndani yenu. Lakini inahitaji maandalizi. Kuna watu mtakaa namna hii, bado uvumbuzi katika dunia yetu ni mkubwa ambao utatokea. Na ndio sababu nikawaambia miaka 10 ijayo dunia tulio nayo sio dunia hii tulio nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa anafunua, ataangalia ni chombo gani kilicho tayari kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni Singida? Wewe unaigeuka. Ni kule Singida. Nimekufananisha vizuri. Haya, mtu mwingine anaitwa Tubali Kaini. Tubali Kaini huyu ni mfua chuma. Yaani maana yake tunaweza kusema teknolojia. Mtu wa kwanza kuanza kupata teknolojia, anatengeneza vyuma, anatengeneza mikuki, anatengeneza mapanga, anatengeneza nini ili kuibadilisha dunia kipindi chao. Imagine mtu amekaa hajawahi kusikia kitu kinaitwa chuma, hajawahi kuambiwa kwamba kuna chuma mahali, lakini mmoja Mungu anamvuvia mpaka anatengeneza chuma. Unanielewa kitu nazungumza? Angalia wakina Suleiman. Biblia inazungumza Suleiman alikuwa ni botanist wa kwanza, alikuwa ni zoologist wa kwanza, kwa sababu alifanya classification ya wanyama wote wanaofahamika duniani, na akafanya classification ya mimea yote unayoifahamu duniani, kuanzia ulioko kwenye maji mpaka ule unaoenea ukutani, kuanzia wanyama sijui viumbe wa majini mpaka ndege wanaoruka angani. Na wakati huo alikuwa ni mfalme hodari duniani. Na wakati huo huo alikuwa na wake 1000. Wakati tu wanaume wa sasa hivi hawezi kukaa na mke mmoja, yeye alikaa na wanawake 1000 wakatulia, na akawa anafanya vitu vyote, na dunia nzima ilisafiri kwenda kumuona Suleiman. Maana yake ni nini? Mungu akiamua kuachia kitu ndani ya watu, yule mtu anakuwa sio wa kawaida. Wangapi wananielewa kitu nazungumza? Mnanielewa? Katika nyinyi form 4 kuna ambao mtaondoka na kitu hapa na kuna ambao hamtaondoka na kitu hapa.
Umenielewa? Wewe ukilala hapo kwenye kiti utaondoka hivyo hivyo. Lakini wewe unayenisikiliza utaondoka na kitu pia. Bwana asifiwe. Mwaka wangu wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nakumbuka tulifanyiwa graduation ya dini. Wakamwalika mzee mmoja ambaye sasa hivi ameshaharibika, lakini kipindi kile alipokuja alikuwa ni mzuri. Alikuwa amesoma Harvard University. Unaweza kuelewa Harvard. Maana yake alikuwa ni mtu ambaye ukizungumza kwa habari ya brain, brain yake ilikuwa nzuri. Alafu akazungumza, nakumbuka ni mwaka 2006, akazungumza kwa habari ya vijana watatu. Kijana mmoja anaitwa Daniel, mwingine ni Meshach, mwingine Abednego. Walikuwa wanne, alafu na Daniel. Bwana asifiwe. Wako katika taifa la kigeni, wako katika taifa mbali na familia zao, mbali na wazazi wao, mbali na dini zao. Wapo katika jamii ya kipagani, jamii yenye presha kubwa ya kuwabadilisha, jamii ambayo imekusudia kuwapotosha na kuwanyang'anya walichokuwa nacho. Na nikiwaangalia nyie, nikiangalia dunia mnayoiendea, naweza kuona ndiko ambako mnaenda. Mtaenda katika maofisi, mabosi ni wapagani. Mtaenda katika maofisi, watawalazimisha kuachana na mila na desturi bora mlizopewa. Mtaenda katika dunia ambayo inataka kuwaharibu na kuwanyang'anya misimamo mizuri mlionayo. Kwa hiyo ninapowatazama, ninawaona kabisa kondoo wanaoenda katikati ya mbwa mwitu. Na nataka mnisikilize kwa makini. Kijana mmoja akasema, Nimrod akienda chuo kikuu anabadilika. Nimeenda chuo kikuu, nimerudi Nimrod yule yule waliyenifahamu. Nikaenda chuo cha Biblia, wakasema akienda kusoma theolojia, theolojia inaenda kumharibu, anaenda kubadilika. Nimeenda kusoma theolojia, nimerudi. Walipoona nimepata uteuzi na kuchaguliwa, nimekuja huko ofisi kuu, wakasema anaenda kuwa Farisayo, ule moto wote unaenda kuisha. Mimi ndio Nimrod huyo huyo ambao walimsema, nimesimama mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu lazima uelewe umeitwa kufanya nini. Mstari wa 8, hawa vijana Daniel na wenzake walichukuliwa watoto ile kariba ya kifalme, alafu wakawekwa mahali pamoja, wakaanza kupewa chakula, posho ya mfalme na kupata mafunzo ya Kibabeli. Daniel na wenzake, mstari wa 8 anasemaje? Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Yeye na wenzake hawakujitia unajisi. Haraka. Nataka mweke misimamo imara. Huu mstari wa 8 anasema wakakusudia moyoni mwao kuto kujitia unajisi. Sasa hili somo lilifundishwa na yule mzee, sitaki kutaja jina lake. Wakati amehubiri, nikafikiri ataita watu mbele awaombee. Hakuita watu mbele. Pale pale nilipiga magoti. Ndio sababu tuko hapa, naelewa mnanisikiliza. Kuna ambaye atauchukua ujumbe wangu vizuri na kuna ambaye atauchukua ujumbe vyovyote anavyouchukua. Sikujali wengine wameuchukuaje. Nilipiga magoti pale pale. Niliona hajaita watu, nilipiga magoti. Niliomba sala hii: Mungu, ujumbe uliokuja ni wa vijana waliofanya maamuzi, vijana bora wasiojitia unajisi. Nikamwambia Mungu, mimi ni mwaka wa kwanza, safari yangu ya maisha ndio kwanza inaanza. Naomba katika hili taifa la Tanzania, kama wakiinuka vijana ambao hawatajitia unajisi, naomba na Nimrod usinisahau. Nikamwambia Mungu unisaidie, kama kuna watu watakuwa msaada kwenye taifa la Tanzania, naomba na mimi usinisahau. Nikamwambia Mungu, usiache maisha yangu yakaharibikia kwenye hiki chuo, usiache maisha yangu yakaharibika mahali popote. Nikamwomba Mungu. Wakati baada ya sala ile, nikiwa nimekaa, Mungu aliongea na mimi. Sasa muda ni mchache kukueleza, lakini usinione hapa, siko hapa kwa bahati mbaya. Hilo tu nataka nikuonyeshe, wala siko hapa kwa kuonea huruma, siko hapa kwa kutoa rushwa, siko hapa kwa kujuana na mtu yeyote. Niko hapa kwa sababu Mungu ameniweka, lakini niko hapa kwa sababu ya msimamo ambao niliiweka kwenye maisha yangu. Sikulala na wasichana. Msichana nimekaa naye ni mke wangu, na sina msichana mwingine. Na hata hii nchi yote ipige kelele, hakuna mwanamke atasimama aseme mimi nimemtongoza. Nakaa na familia yangu. Unanielewa kitu nazungumza? Nimeweka misimamo kwenye maisha yangu. Nilipoingia form 1, nikaingia pale, nilisema sitaendekeza uzinzi kama wengine wanavyoendekeza. Ndicho kitu nilikifanya. Na niliposema hivyo, nikikutajia wasichana walionitongoza nikiwa olevo ni wengi. Kwa nini? Shetani alitaka kuniprove failure. Alitaka anyang'anye ule msimamo nilionao. Nazungumza hivyo kwa nini? Nataka niwaambie, misimamo mtakayoiweka itajaribiwa, lakini jilindeni. Mnanielewa kitu nazungumza? Jilindeni. Sijawahi kutaka maisha ya mserereko. Zimetokea fursa za mserereko baada ya watu kuona kipawa nilicho nacho. Nilishafuatwa na watu wakitaka kufanya kazi na mimi, lakini kwa kutaka kula hela za watu wakaniuliza, unataka pesa? Na wakataka kuniwini kwa pesa. Nikawaambia mimi nimeshalala mtaroni. Mimi Mungu amenipeleka hatua moja, hatua nyingine, maisha yangu yamebadilika kwa hatua. Na kwa sababu hiyo hapa nilipo Mungu atanibadilisha, lakini nitatembea kwa uhalali. Sitaingia mahali rafu. Nikakataa. Nimeshakataa fursa nyingi tu. Unanielewa kitu nazungumza? Usipende pesa. Msifike mahali mkatanguliza vitu badala ya utu. Ninaongea na nyinyi kwa sababu najua naongea na masio wa makampuni. Ninajua ninaongea na wakubwa wa hili taifa. Mmekaa hapa. Msifike mahali mkasahau utu, alafu mkatanguliza vitu. Utu utangulie kabla ya vitu. Msifike mahali mkakanyaga watu, msikanyage watu. Bwana asifiwe. Nani ananielewa kitu nazungumza? Na waombea mkawe kizazi kitakacholiponya taifa la Tanzania. Mahali popote mtakaposimama mtasema ya kwamba nilisoma Faraja, wakaweka kitu ndani yangu na kimekuwa printed kwenye maisha yangu, na ninamuomba Mungu wa mbingu na nchi aprint ndani ya mioyo yenu the qualities ambazo hazitaondoka katika jina la Yesu. 1, 2, 3, mambo ya msingi katika maisha. Lazima utambue nguvu ya maamuzi. Lazima ujifunze kufanya maamuzi. Kuna maamuzi nimefanya mama yangu hakutaka, kuna maamuzi nilifanya ndugu zangu wote walikataa. Mfano maamuzi ya kuwa mchungaji, ndugu zangu walikataa kasoro mmoja, lakini nilijua direction ya maisha yangu. Nilishauriwa hata na mkubwa mmoja akasema, wewe ni kijana uliyeokoka, ingia kwenye system ubadilishe taifa, lakini nisingeweza. Jifunze kufanya maamuzi ya maisha yako. Nani yuko hapa ananisikia? Hata kama utakuwa na marafiki, jifunze kusimamia misingi ya maisha yako na kuombea katika jina la Yesu. Jambo la msingi la pili, weka misimamo midogo midogo ya utakatifu. Weka misimamo ya utakatifu kwenye maisha yako. Hii miili yenu itafika mahali itataka wanaume. Hii miili yenu itafika mahali itataka wanawake. Kuna wakati utaona wengine anapigwa busu, utatamani upigwe busu. Wakati mwili wako ukitaka, uambie muda bado wa kupigwa kiss. Huu ni muda wa kufanya hiki. Weka misimamo na Mungu akusaidie. Biblia inasema wapende watu wote, lakini usiwe rafiki wa kila mtu. Penda kila mtu. Rafiki anachaguliwa. Jifunze kuchagua. Narudia tena, jifunze kutengeneza marafiki. Jifunze kuchagua, yani usiwe rafiki wa kila mtu, na sio dhambi.
Kuna watu nawaambia usiwaambie, waonyeshe kwa vitendo, wewe sitembei na wewe. Nani ananielewa kitu nazungumza? Penda kila mtu, usiwe rafiki wa kila mtu. Kuna watu ni salamu, unaachana nao. Kwa nini? Ndege wanaoruka pamoja, ndege wa kufanana huruka pamoja. Ndio hivyo nasema. Biblia inasema, mwanangu, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kiingereza anasema a bad company, haizungumzi mazungumzo mabaya. A bad company corrupt a good behavior. Maana yake watu wabaya wataharibu maisha yako. Maana yake ni nini? Chagua watu utakao kuwa nao. Narudia tena, chagua watu ambao utakuwa nao. Leo hii kuna vijana wakuwa mashoga, sasa hivi ni mashoga kwa sababu yani kuna vijana wamekuwa mashoga chuo kikuu na wafahamu. Yaani maana yake huko kote alikuwa mzuri, amefika chuo kikuu. Alafu mkifika huko msijifanye kwenda na wakati, msijifanye machino. Mkienda chuo kikuu, mkifika chuo kikuu nyie mtakaribishwa kwa bashi na watawatia moyo. Mkiwa wawili bei itapungua, ukiwa peke yako bei ni kubwa. Maana yake nini? Wanakuhimiza njoo na mwanamke, njoo na mwanaume. Lakini jifunze kusimamia misimamo yako. Nani ananielewa kitu nazungumza? Ninapozungumza kuwa na misimamo ya utakatifu, nasema simamia yale uliyojifunza. Ukikaa mahali, sikiliza ile sauti ya mama yako, sikiliza ile, uisikie sauti ya mwalimu. Najua kuna kipindi na mimi nilianza kutamani wasichana, nikamuona binti mmoja nikampenda sana, mpaka nikilala nasikia naumwa. Uzuri nilifundishwa kusikiliza ushauri, na nitakupa. Nazungumza hivi kwa sababu ninajua kuna pointi itafika utataka kushawishika. Kwa hiyo kuna binti nikamuona akawa ananisumbua kichwa, na nafikiri ningempata leo hii nisingekuwa hapa, ningekuwa na maisha mengine. Nikaanza kumfuatilia. Baadaye kaka yangu mmoja, wala sio mtu mzuri, nikamwambia namtaka yule. Akaniambia, dogo, yule ukimfuata unakufa, yule anakuua. Wewe unafikiri yule ni saizi yako? Akaniambia kama ni hivyo mfuate yule. Nikamwambia yule simtaki. Baadaye akaniambia, lakini dogo, kama hujawahi kujiingiza kwenye haya mambo usiingie. Akanishauri, nazungumza tumsifu. Akanishauri, huyu jamaa anavuta bangi, akaniambia dogo. Nikamsikiliza, nimemwambia dada yangu kwa sababu anaelewa. Nikamsikiliza, nikaacha. Nachozungumza ni nini? Kuna wakati mwili wako utataka ufanye maamuzi mabaya. Jifunze kujicontrol. Narudia tena, jifunze kufanya maamuzi. Jifunze kusikiliza watu wanazungumza nini. Na waombea Mungu awafikishe. Hamnielewi? Na waombea Mungu awafikishe. Jambo la tatu, kutembea na Mungu huleta hekima. Kutembea na Mungu kutakufungulia milango. Msisahau. Jambo la nne, uweze mwili wako. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakisisitiza. Uweze mwili wako. Mgeukie mwenzako, mwambie uweze mwili wako. Sikiliza, Biblia inasema maana haya ni mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Ni Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na katika heshima. Mgeukie mwenzako mwambie heshimu mwili wako. Naomba niongee neno gumu. Hata wanaojidunga madawa ya kulevya kuna wakati walikuwa vijana wazuri. Wanaojiuza kuna wakati walikuwa ni bikra. Yaani wale makahaba walikuwa ni bikra. Nini kilifanya wamekuwa makahaba? Walishindwa kuuweza mwili wao. Weza mwili wako. Kuna wakati shetani atakwambia jaribu hiki tu, akupige tu kiss, utaishia. Ukipigwa kiss hautaishia kwenye kiss. Sema hapana.
Jifunze kusema hapana. Na wasichana semeni hapana, ile ambayo ni hapana, sio hapana no. Mara zote ukiongea na kijana muangalie usoni, akija kukutongoza muangalie usoni, using'ate vidole mdomo, usivunje vidole, usinyoe nyasi, muangalie usoni, mueleze misimamo yako. Na wanaogopa, wanaume wanaogopa mwanamke jasiri. Na naelewa kitu nazungumza? Na niwaeleze tu, mpaka anakufuata ameshafanya rieso nyingi. Kwa hiyo akija mfrustrate kuharibu ile rieso aliyoifanya. Na waombea mfike. Na muomba Mungu awafikishe. Mnaenda form 5, Mungu awafikishe. Awafikishe chuo katika jina la Yesu. Awafikishe kwenye ofisi zenu katika jina la Yesu. Awafikishe kwenye familia zenu katika jina la Yesu. Awafanye kuwa baraka ndani ya hili taifa katika jina la Yesu. Alafu msinisahau.